Wa waziri wa nishati ni kielelezo kingine kuwa nchi yetu imefunguka. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuwa lazima tuwe na diplomasia ya kiuchumi, zaidi ya diplomasia ya mahusiano ya kawaida, lakini tujenge uchumi wetu baina ya nchi yetu na nchi ambazo zinatuzunguka. Mheshimiwa Waziri amezungumza na amefurahishwa vile vile na ukarimu wa Watanzania na namna tunavyoshirikiana toka tumekuwa na mahusiano haya. Lakini jambo la maana sana ni kwamba amesema ziko fursa mbalimbali ambazo taifa la Marekani lingetamani pia Watanzania na sisi kwa pamoja tushikamane ili tupate wawekezaji wengi zaidi kutoka Marekani kwenye sekta ya nishati, lakini kwenye madini ambayo yanazalisha nishati kama vile nickel pamoja na cobalt, madini kama graphite na kadhalika. Nchi ya Marekani imekuwa mdau mkubwa wa maendeleo kwenye nchi yetu na tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kama mtakumbuka, mwaka 2008 mpaka mwaka 2013 walikuwa wanafadhili mradi mkubwa wa MCC ambao kwa kweli ulitusaidia kwa kiasi kikubwa sana kusukuma sekta ya nishati na hata hizi nishati vijijini walikuwa sehemu yake. Lakini vile vile wametusaidia kwa mambo mengi, hasa kufanya upembuzi yakinifu kwa miradi mbalimbali. Nakumbuka mradi wa Somanga Fungu, mradi wa kujenga line ya kutoka Nyakanazi kuja Kyaka, wametufanyia wao feasibility study. Lakini na mafunzo na semina mbalimbali tumekuwa tukishirikiana na serikali ya Marekani. Kwa jambo la maana bado tumekubaliana kwamba mfumo ule wa kuchukua rasilimali na kwenda kuziongeza thamani nje ya nchi, hata wao wanaona ni kwamba ni mfumo ambao kwa kweli nchi za Afrika ni lazima tubadilike, uongezaji thamani ufanyike ndani, na tunafurahi kwamba yeye mwenyewe amekuwa akilieleza hilo kila mahali anakokwenda kwamba ni muhimu tuongeze thamani rasilimali tulizonazo ndani ya nchi ili ziweze kuleta manufaa kwa watu wetu. La mwisho ambalo tumezungumza nao ni umuhimu wa kuwa na timu ndogo baina ya serikali ya Marekani na sisi kwenye sekta ya nishati, ili kwa pamoja wachambue miradi gani ambayo wawekezaji kama wapo kutoka Marekani na sisi miradi ambayo tunayohitaji wawekezaji, tujaribu kubadilishana uzoefu kuona ni ipi tunaweza kuifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuja pamoja na Balozi Battle pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje kwa kweli ambao wameratibu ziara hii. Imekuwa ziara nzuri, tumejadili mambo mengi na tunaamini kutokea hapa kwenda mbele basi tuone matokeo badala ya kuzungumza na tukaishia hapa.